Kinalalamika, unamkuta mwenyekiti wa mtaa wa kijiji analalamika, diwani analalamika. Hata kama wewe ulikuwa sahihi, maanake tajua wewe ndio tatizo, si ndio mkurugenzi? Sasa tunataka kuondokana huko ili wewe uwe sehemu hiyo, maanake hao watu wawe watu wako wa karibu. Jambo nitakaloliomba hapa ni kuhakikisha kwamba taarifa zetu tunazipeleka kwenye kamati ya maendeleo ya kata WDC. Tusiende tu kushiriki. Diwani yuko pale anataka kupokea taarifa ya huduma ambayo mnaitoa kwenye zahanati, kwenye kituo cha afya. Mpe taarifa. Kama kuna eneo lina mashaka, ana ilimuondolee mashaka. Kama miongoni mwao mule wenye viti nao wana doubt kwenye eneo fulani, wewe uwe sehemu ya kutoa ufafanuzi. Lakini ukituma tu mtu akaenda bila taarifa tu ameshiriki, akasubiri agenda iletwe na mtendaji na diwani, hapana. Kazi yetu kubwa sisi ni kwenda kuelimisha umma kuhusiana na huduma. Ili kuepusha pia hata inapotokea milipuko na vitu vingine vyote hivi tuweze kuviepuka. Mkurugenzi, mimi binafsi kama nilivyosema awali, faraja yangu kubwa ni hii. Leo tunakuja kuzindua vifaa ambavyo tuliomba fedha hizi milioni 400 karibu na laki tano, milioni 400 na laki tano. Yes. Lakini pia tumepewa gari la wagonjwa. Kimsingi tunao bahati. Mwanzoni Dr. Yuna anafahamu na mganga mkuu, Mheshimiwa diwani, Mheshimiwa mkurugenzi. Sisi hatukuwa kwenye orodha ya watu kupewa magari. Lazima tuliseme wazi. Lakini walivyonipa taarifa, basi na mimi nikatumia fursa hiyo. Kwangu ilikuwa fursa hiyo, changamoto nikageuza kuwa fursa ya kwenda kuomba gari. Nilipokwenda kuomba gari, ikaonekana kuna magari yana hang. Sasa mheshimiwa amekuja hapa bwana, hebu waambie waje wachukue hili hapa. Kuna magari yana hang. Nikaletwa. Sasa baadaye wanakuja kuangalia, ikaonekana kweli manispaa hawatakuwa tumewapangia gari. Moja tuliwapa moja, sasa manispaa ni kubwa jamani. Sasa mtupeka gari moja kama kituo cha afya. Wakaamua kutuongezea gari jingine. Kwa kweli namshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini namshukuru Waziri Mchengerwa. Ameshirikiana nasi vizuri. Kupata magari mawili kwa wakati mmoja sio jambo jepesi. Pale rufaa nilipata fursa ya kwenda kuzindua gari la ufuatiliaji, na lita la ufuatiliaji.
Ndio, la ufuatiliaji.
La ufuatiliaji, na wenyewe nao wamepata. Sasa sisi hospitali yetu sasa hivi kwa kweli kazi kubwa mlionayo ni kuhakikisha huduma inakuwa nzuri. Ni kuhakikisha mnakuwa na hospitality, yani sijui una ukarimu kwa wagonjwa, ili watu wanapojua kwamba tumehamia huku wajue kweli tumehamia. Yani watu muwe tayari, muwe na wito, tuwahudumie wagonjwa. Hata akija mgonjwa hana hela, hana bima, jambo la kwanza ni huduma. Yaani jambo la kwanza ni uhai. Hii sio biashara. Hatufanyi biashara wewe bwana, kama huna hela bwana sisi hatukuhudumii. Hapana, hii sio biashara. Nataka niwaombe sana wahudumu wa eneo hili la afya. Akija mgonjwa, jukumu la kwanza ni kumhudumia. Apate huduma, tuokoe maisha yake. Alafu la pili sasa ndo turudi kwenye swala la malipo, kwa sababu ndio utaratibu. Tukitanguliza malipo, watu wetu hawa kwa hali zao. Mtu anaweza, unajua mtu kuugua hakupanga kuugua. Sio sawa na chakula, maana nimesikia njaa wacha nikatafute chakula. Hapana. Yule hakupanga kuugua, imetokea ghafla, ameugua, hata bima haoni, hata hela alikuwa nayo akiba haoni, hata hiyo nini ya kwenda kutoa benki kule hawezi kufanya chochote. Hilo lazima tulifahamu, tumpokee, tumhudumie, arikave. Akisharudi amekaa kwenye amekuwa na unafuu. Sasa ndo turudi kwenye swala la malipo. Hii ndio ilikuwa ombi langu kwenu. Sisi, mimi pamoja na Mheshimiwa madiwani, sisi tunasukumwa sana na chama chetu cha Mapinduzi kuhakikisha tunatekeleza haya. Tukuhakikishieni ushirikiano, lolote mlilonalo mtuambie, sisi tuweze kutekeleza. Na sisi kazi yetu ni hiyo tu, lakini malalamiko yakija kwetu tutawaambia. Mara nyingi mimi nimekuwa nikiwaambia ili kuweza kubalance story. Mwananchi anaweza kalalamika, lakini kumbe malalamiko yake yale yangeweza kutatuliwa kwa njia nyingine. Of course mimi napata malalamiko mengi ya hospitali ya rufaa, na namshukuru sana yule Mganga mfawidhi Dr. David amekuwa mwepesi. Kila anapomwambia anachukua namba, anampigia mgonjwa, wanakutana, anamaliza. Hilo ndo tunataka sisi. Sasa siwezi kuchukua mimi na mimi naenda kulalamika huduma mbaya na nini. Nilimwambia rais kwenye mkutano, mimi sitakuwa tayari kwenda kulalamika bungeni kwamba mimi kwangu huduma ni mbaya. Kwa sababu jukumu la usimamizi wa huduma ni la kwetu. Yaani mimi, DC, mkuu wa mkoa, mheshimiwa madiwani, ndio jukumu letu. Yaani hatuwezi kushindwana humu halafu mimi nikaenda bungeni nikaanza ni sawa naenda kujivua nguo mwenyewe. Wewe bwana, wewe huduma mbaya. Wewe huduma mbaya, wewe tumekupa kazi ya kusimamia. Kwa hiyo mimi nataka niwaombe tushirikiane sisi wenyewe, tumaliziane humu kusolve matatizo yetu wenyewe. Baada ya kusema haya, mkurugenzi, mheshimiwa madiwani, sasa niko tayari kwa ajili ya kuzindua vifaa lakini na gari letu ya wagonjwa. Mungu awabariki sana.
Katibu wa CCM wilaya ya Singida mjini. Ndugu mgeni rasmi, niendelee kumshukuru na kumpongeza mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya hasa katika wilaya yetu ya Singida mjini. Anatutendea mambo makubwa, anatufanyia mambo makubwa kwa kushirikiana na wasaidizi wake ambao ni wawakilishi wetu wakiwepo wabunge na madiwani. Tumeona kabisa hospitali yetu ya wilaya leo hii ametuletea fedha za kutosha kwa ajili ya kujenga majengo haya ambalo litakuwepo jengo la mama na mtoto, lakini na majengo mengine. Kwa hiyo tunaendelea kuona namna anavyoendelea kuboresha sekta yetu ya kijamii katika swala zima la afya. Lakini haijatosha, pamoja na fedha alizotuletea, ametuletea pia gari, ametuongezea. Nimeambia hili la pili. Ametuletea magari mawili kuhakikisha kwamba wagonjwa wetu wanasafiri kwa urahisi kwenda Mandewa na maeneo mengine yoyote. Yote ni kutaka kututakia afya njema sisi wananchi wa Singida mjini, kwamba tuendelee kuponyeka ili tuweze kuendelea na majukumu yetu. Mheshimiwa Mbunge, tupelekee salamu kwamba Chama cha Mapinduzi tunalizika sana na utendaji wake wa kazi, lakini tunamshukuru sana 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 namna anavyoenenda.